Mambo vipi mtu wangu ambaye unafuatilia chaneli ya DMendTV? E bana, leo kuna kitu hichi hapa ambacho nataka nikusanue, ni bonge la mchongo wa online. Sasa unaweza ukawa umekaa home kwako, uko sehemu umetulia zako, basi ukiwa na smartphone yako, basi unaweza ukafanya mambo makubwa sana ambayo ukaweza kuingiza mtonyo wako mdogo mdogo. Sema mtonyo huu basi ambao utauingiza huku online una process fulani chache mpaka uweze kuupata uingie mkononi mwako, lakini ni simple sana, wala sio complicated namna hiyo kama unavyofikiri, ni kitu simple. Lakini pia kitu cha kwanza kabisa hakikisha umeandaa PayPal account, au kama sio PayPal account basi unaweza ukatengeneza mfumo labda wa Bitcoin na nini, ukaweza kuzungusha hela zako ambazo utazipata kupitia hii website, ukaweza kuzizungusha kwa kupitia Bitcoin na ukaweza kutafuta hela nyingine za mtandaoni. Kama Bitcoin tunavyofahamu, zina soko dunia nzima na pia zinauzwa na kununuliwa, na pia Bitcoin inakuwezesha wewe kuweza kubeti mambo mbalimbali ya katika mitandao ya kijamii, hata kuinvest, yani kuwekeza kwa wakati mwingine. Kama hivi hapa kuna website ambayo nimebahatika kuidaka kutoka kwa rafiki yangu mmoja wa huko Nigeria. Yeye aliweza kunipostia nandi mbili, zilikuwa ni linki mbili. Linki moja ikiwa ni hii ya Dash Money Genie. Aliweza kunipostia hii website ambayo unaweza ukafanya survey lakini na kudownload apps, afu kisha unapewa kitita cha pesa kama unavyoona hapa. Kwanza kabisa kama ukirefer friend, yani ukashare link yako ya hii profile yako, basi rafiki yako kule atapata hela kidogo, lakini na pia wewe utaweza kupata $5. Lakini pia kama mtu akiklik linki, yani kufungua tu hii linki ya hii web, basi wewe utaweza kupokea $1. Lakini pia ukidownload application basi unaweza ukapata $15. Lakini pia ukimaliza survey ambazo utakuwa wamekutumia huku, basi unaweza ukapiga $50 kwa survey moja. Na pia kama wewe ni creator wa YouTube, basi hapa chini kama unavyoona, mfano ukaandaa video kama hii ni ambayo nimeandaa, lakini wewe ukaandaa ambayo inaelezea ni kiasi gani umeingiza, basi utaweza kupata napo $50. Kwa hiyo unakuwa kama influencer wa hii web. Kwa hiyo amenitumia web mbili. Web moja ilikuwa inahusu masuala ya pesa ambayo wa Nigeria kule wao wakiwa ndani wanaendelea kufanya vitu vyao online, afu kisha wanaendelea kupatiwa hela. Sasa ile pale ni kwa Nigeria, ndio maana nimeiacha, lakini ingawa na yenyewe unaweza ukaifanyia mpango ukaweka location kama unapatikana Nigeria, na yenyewe ika-access money na nini mpaka ikakufikia wewe huku, lakini sasa hiyo ina process ndefu zaidi. Lakini hii hapa ni sehemu yoyote ile kama unavyoona hapa. Kwanza nilipewa bonus ya shilingi dola, sio shilingi, ni dola 35 nilipewa kama bonus, ambapo nilivyojiunga tu na hii website nikapewa dola 35. Sasa nikawa nimeshare link ya hii, kama unavyofahamu kwamba hawa huwa wanatafuta wateja. Sasa njia ya kutafuta wateja ni kwa njia hii, wanakupatia linki yako ambayo itakuwa ni maalum. Hii linki utakuwa unaikopi afu una share kwa wana ama kwenye website mbalimbali ambazo wewe unamiliki, basi watu wanavyo click, basi wewe unaweza ukawa unaingiza hela. Ndo kama hivi mtu alivyo click ili kuipata hii web, basi mimi nimepata $1. Kwa hiyo kuna clicks kama 14 hapo unavyoona, na nimeweza kupata mpaka sasa hivi toka dola 35 ya bonus ambayo nilianzishiwa mpaka sasa hivi kuna dola 55, alafu ni ndani ya masaa mawili tu. Haijachukua long time, ingawa kwa dakika chache za mwanzo niliweza kupata kwa sababu watu wengi walikuwa active, lakini kwa sasa hivi watu sio active sana. Kwa hiyo hii linki ambayo inakuwepo huku, wewe ndo kwanza utaikuta kabisa ukisha sajili akaunti yako na kuiandaa. Utabinya huku juu kwenye hizi alama zinakuwepo hizi alama hapa, utabinya kisha utakuta hii dashboard hapa yote Kwenye overview hapa utabinya overview, kisha ndo itakuja hii dashboard ambayo ndo maalum kwa ajili ya wewe kuangalia sasa hivi kuna clicks ngapi, kuna referral ngapi, yani watu ambao wametumia link yako ile basi kuipata hii website alafu wakajisajili. Kwa hiyo kuna kitita ambacho nacho unakuwa unaingiziwa. Sasa mwingine anauliza hivi ni kweli inaweza ikawa inaingiza hela? Kama hapa unavyoona hichi kialama hapa juu, ina maana kuna watu wote ambao wanatoa hela wanakuwa wanakutumia ile notification kwamba fulani amepewa hela yake. Kama hapa unavyoona kuna mwingine huyu kapewa $570, yani hizi zilikuwa ni kwenye akaunti yake lakini kazitoa sasa. Yani amelipwa baada ya kufikisha kiwango hichi, basi ametoa kama unavyoona, na wanakutumia na njia ipi ambayo ametoa hii hela. Kwa hiyo wanafanya hivi ili kuwaaminisha wateja wao ya kwamba hela hazipotei kirahisi. Na pia kunakuwa na manager. Baada ya kujiunga kuna manager anakuwepo huku chini kama hivi. Mimi huyu Olivia, huyu ndo meneja wangu wa hii akaunti yangu, yeye ndo atakuwa anaimonitor na kuiangalia iwe standby wakati wote ambapo nataka kutumia hela na nini. Kwa hiyo wanakupa na mameneja kabisa ambao wanakuwa na monitor hizi hela. Kwa hiyo lengo la huyu manager sio kwamba yeye ana uwezo wa kudraw pesa zako, hapana. Kama hapa unavyoona kuna update nyingine, kuna mwingine hapa ameweza kutoa hela na amepewa $260. Kwa hiyo kama unavyoona hii ni automatic, ni mfumo ambao ni automatic, unajiendesha wenyewe, unajiupdate wenyewe. Kwa hiyo huyu manager sio kwamba ana uwezo wa kutoa hela zangu, hapana, bali yeye anakuwa na monitor pindi ninapohitaji hela, basi yeye kule kwenye kampuni yeye anakuwa na uwezo basi wa kuchukua hela na kuweza kusend kwangu. Yani inakuwa ni mfumo automatic wa online. Kwa hiyo yeye anakuwa na accept, ana approve kama ni mimi, alafu ana accept hela inakuja huku. Kwa hiyo kama hivi unavyoona hapa pia kuna sehemu ya kucash out. Kwanza ni kuonyeshe ni kiwango gani inatakiwa kiwe kimefikia au ni namna gani basi ikifikia naweza nikatoa hiyo hela. Kama unavyoona hapa kuna hii box. Hii box itakapojaa mpaka huku, ina maana nitaruhusiwa sasa kutoa hela, yani ku withdraw, nitaruhusiwa kuitoa hela. Kwa hiyo kama hivi unavyoona mpaka lifikie huku ndo ikisha kubali itasoma amount ambayo iliyopo na kisha nitaruhusiwa kutoa. Mi natumia njia ya PayPal kwa sababu PayPal ni nzuri sana, inakuruhusu wewe kuweza kufanya hata manunuzi ya online, ukaweza kusajili labda ni website na nini na vitu vingi ambavyo unaweza ukafanyia online kama manunuzi, malipo na nini. Labda unataka kuagiza mzigo wa nguo kutoka nje, basi unatumia njia hiyo. Kama unataka uthibitisho kwamba ni kiasi gani basi hawa watu wanafanya kazi, kuna option hapa chini ya mwishoni kabisa wamekuandikia payment proofs. Yaani hapa watu ambao wamelipwa basi wanakuwa wanawekwa huku ili kukuthibitishia kwamba watu wanalipwa kupitia hii website. Kwa hiyo ni website ambayo ni nzuri kabisa na inafaa sana kwa matumizi kwa wewe ambaye unapenda masuala ya online na nini, basi kama hivi unavyoona hapa kuna account za watu ambazo walipiga wenyewe screenshot afu kisha wakawatumia hawa wenye website ili kuonyesha ya furaha yao kwamba wamepata pesa, lakini pia kingine uthibitisho kwamba hela paka kwenye akaunti yako husika ambayo umeweka huku. Kwa hiyo ni moja ya website nzuri sana na kushauri utumie hii, itakusaidia kwa sababu hatupendi tuwe na kitu wenyewe, bali tunapenda kushare na nyie. Kwa hiyo namna kama hizi ndo faida ndogo ndogo ambazo unaweza ukazipata kwenye chaneli yetu hii ya DMendTV kama hivi. Kwa hiyo hizi ni moja ya zawadi ambazo tutakuwa tunazitumia kwenu. Tukipata tu web au chochote kile ambacho kinaweza kukusaidia basi wewe kupata kitu, basi tutakuwa tuna share pamoja kwenye chaneli yetu, kisha unaweza kupata vitu mbalimbali ambavyo ukajifunza na pia vikakuendeleza hata wewe mwenyewe. Nishukuru sana na niseme asante. Kwa maelezo mengine zaidi namna ya kufungua nani, mpaka tuone comment Zinasemeje? Comment hapo chini tuone maoni yako ili tuweze kuandaa kitu ambacho kitakuwa na uhakika, kwa sababu hatuna uhakika kama basi wengi mtapenda labda kujiunga na hii, ili tuwaelekeze namna gani ya kujiunga na nini kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu kama mtakubaliana nayo, ina maana mkicomment hapo chini tukaona comment zenu, itakuwa rahisi zaidi kuandaa kitu ambacho kinakuwa na uhakika wa watazamaji kuliko tukaandaa moja kwa moja. Hapa tumekupa mdokezo kuliko tukaandaa moja kwa moja alafu tena ikawa issue. Kuna wengine wanapenda tu akipata hii linki basi aendelee mwenyewe. Kwa hiyo ngoja tuweke hapo kwenye description, bila shaka utaikuta hapo. Kwa hiyo nishukuru sana kwa time yako. Kama utapenda basi kujua mengi zaidi, jiunge na channel yetu kwa kusubscribe hapo chini na kubinya notification bell, unaiweka on pale, utakuwa unapata video zetu za mafunzo na vitu vingi vya kijanja kama hivi, basi uweze kujipatia kipato chako basi online itakuwa inakusaidia kwa namna moja au nyingine, na pia kujifunza mambo mengi. Sasa hivi dunia imebadilika, mambo yanakaa kiganjani, watu wanaweza kuaccess au kufanya collabos kama ni wasanii, msanii mmoja wa nje labda na hapa nchini, basi wanatumia njia ya mtandao, WhatsApp, Gmails, kutumiana vitu kama hivyo na kufanya collabs. Inakuwa inarahisisha sana mambo mengi. Pia kama wewe hauna ajira na mambo mengine, labda unataka kupata kipato kwa namna moja au nyingine, basi kuna njia kama hizi za online, mtaji akili yako, inakuwa inakusaidia, inakuweka pazuri, sometimes hata kukuheshimisha, tunasema unapata ile heshima kwamba kuna kitu ambacho unakuwa nacho cha kipekee ambacho kinakutofautisha wewe na wengine. Kwa hiyo akili yako ni mali na pia ndo mtaji ambao kama vitu kama hivi vya online ukipata tu linki unaweza ukaendelea mwenyewe, kama ili mradi kama lugha hii unaikuwa unaielewa vizuri hii ya Kiingereza wenzetu. Asante sana na nikwambie bye bye.